Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama ugenini na tumepata matokeo ya pointi 3 kwa goli 1-0. Mimi nasema nawapongeza sana vijana wangu, wamepambana na mechi ilikuwa na tension, mechi ilikuwa na ushindani, mechi ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni vita fulani, lakini tunashukuru tumeipambana hii vita na tumepata matokeo.
Imekuchukua muda kama dakika 87 kupata bao la ushindi. Pengine mbinu zako zilikuja kufanikiwa mwishoni ama ilikuwaje kwenye mchezo zaidi?
Ukiangalia, niliangalia mazingira yalivyo, FC kama FC ni timu ambayo na mimi nilifundisha hapa, ni timu ambayo naifahamu. Kwa hiyo na ugumu wa mechi ulivyo, tulitumia plani ambayo ya kwanza dakika 45 tukaona tumefail, tulipokuja kipindi cha pili tukabadilisha plani ambayo nadhani ilifaa, tukafanya sabu za watu wawili ambao tuliwapa maelekezo ambao wamekwenda kuyafanyia kazi, mwisho wa siku tunapata goli moja.
Kumekuwa na malalamiko kidogo, FC mmefunga bao offside, nyinyi pia mmefunga bao offside, lakini wenzenu wameonekana kulaumu sana kwa mwamuzi. Pengine kwa upande wako mwamuzi ama pengine unaweza kuzungumziaje?
Mimi nitegemea labda Pamba kama Pamba ndio imlaumu mwamuzi. Lakini mimi nasema mwamuzi amechezesha ni fair. Mwamuzi amechezesha fair, ametafsiri vizuri sheria 17 za mpira. Mimi mpira nafahamu ulivyo. Kwa hiyo mengine yanatokeaga ni sehemu ya kibinadamu. Lakini kusema labda mwamuzi alienda nje na sheria za mpira, sidhani, nadhani labda tafsiri tu ya watu washabiki na hali ile ya mchezo na matokeo walivyotegemea imekuwa sivyo.
Mnarejea Mwanza, pengine wito wako kwa wana Mwanza na ambao walikuwa wanafuatilia mchezo huu kwa leo.
Watu wa Mwanza waje waendelee kuisupport kama mimi ninavyosemaga, waendelee kuisupport timu ya Pamba kwa muda huu ambao inahitaji uwepo wa watu wengi, inahitaji uchumi wake uwe juu, sababu hii tunakwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wa Mwanza wasogee karibu na timu, waisupport kadri wezavyo, jambo la support na wengine waingie watusupport ili mwisho wa siku malengo yatimie kwenda ligi kuu.
Shukrani.
Jaliwa Shabani, team captain timu ya Pamba. Kwanza na furaha yangu, timu yangu leo tumeweza kucheza dhidi ya AFC, tumeweza kushinda. Tulikuwa away, mechi ilikuwa ngumu. Nashukuru wachezaji wenzangu, benchi la ufundi pamoja na uongozi. Sana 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 niwashukuru. Tumeweza kupambana, tumepata matokeo. Kama nilivyoahidi, sisi tumejiandaa sana, ndio maana tuweza kuvunja kambi. Na hiki ndio kimetusaidia leo. Sababu tungekuwa tuna mazoezi ambayo sio ya nani nani, mechi ya leo ingekuwa ngumu. Swala la kubeba kwanza mimi nalipinga. Sisi tumetoka Mwanza. Alafu sisi tulikuwa wageni dhidi ya AFC. Sasa unavyoniambia eti tumebebwa, yani tumetoka Mwanza tuje tubebwe Arusha. Hiyo ni kitu ambacho hakipo. Tumepambana na tumeshinda kwa uwezo wetu. Wana Mwanza, wana Pamba, kwanza niwapongeze. Timu hii mko na sisi bega kwa bega, ila naomba muongeze, mwe karibu na sisi. Wanapamba wote, viongozi wote wa Mwanza, meya, mkuu wa mkoa, mimi nawakaribisha sana, hii timu ni yenu. Mkiwa karibu na sisi, sio mpaka mtupe kitu chochote, sio mpaka mje na hela, mje na nini, yani kuja uwepo wenu karibu na sisi ni faraja kweli yani. Kwa mimi napenda pia naahidi tutafanya vizuri mechi zinazokuja.